Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa usalli wa usallimu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi al-ghurr al-mayamin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotupenda sisi ummati Muhammad, alituwekea moja katika masiku ambayo tufaa tukumbushane usiku huno kuamkia nusu ya Shaaban. Na tulizungumza kwamba pana mambo ambayo tutakiwa sisi tuyaepuke na pana mambo tutakiwa tuyafanye katika usiku huno wa kuamkia nusu ya Shaaban. Katika jumla ambayo tutakiwa tuyaepuke, tulieleza kwamba mtu hatakiwi awe ni mwenye kumshirikisha Mungu, hatakiwi awe ni mwenye kuteta na wazazi wake, hatakiwi awe ni mwenye kuwa ni mlevi, hatakiwi awe ni mtu mwenye kutia chuki. Watu kama hawa huwa hawapati ule msamaha unaopatikana katika usiku kama huno kuamkia nusu ya Shaaban. Sasa yapi tutakiwa tuyafanye katika usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban? Yapi ambayo tutakiwa tuyafanye katika usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban ndio tunayozungumza leo. Katika jumla aliyoyazungumza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kwamba Mungu huwasamehe wenye kutaka msamaha katika usiku hono na huwarahamu wenye kutaka kurahimewa katika usiku kama hono. Kwa ufahamu wa hadithi hini ni kwamba Mtume atufundisha kwamba takeni msamaha katika usiku hono, takeni kusikitikiwa katika usiku hono, kwa sababu Mungu huwasamehe wenye kutaka msamaha na huwarahamu wenye kutaka kurahimewa. Kama vile inavyotakiwa tukithirishe mno sisi kuswali katika usiku kama hono kwa idadi ya rakaa unazozitaka, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad katika jumla ya maneno ambayo alimuhusia binti yake As-Sayyida Fatima Az-Zahra alayha salam, akimwambia a'inni ala nafsiki bikathrati sujud, nisaidie kwa kusujudu sana, kwa kuswali mno, ndo nitaweza kukutetea siku ya Kiyama. Kwa hivyo yatakiwa mwanzo tuswali mno, hasa kwa kuwa As-Sayyida Aisha binti Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anha wa ardhaha ummul mu'minin asema kwa kuwa Mtume Muhammad alisimama usiku mmoja akaswali na akarefusha mno sijida mpaka nikadhania kwa kuwa ameaga dunia. Nikaenda nikamtingisa, nikalishika guu lake akalitingisa kunionyesha ishara ya kwamba bado niko hai. Alipomaliza kuswali akaniuliza, ya Aisha, e Aisha, wajua ni usiku gani huno? Sayyida Aisha asema nikamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume wake ndio wanaojua ni usiku gani huno. Sayyidina Rasulullah akamwambia innaha lailatan nisfi min shahri Sha'ban al-Mukarram, ni usiku wa kuamkia nusu ya Sha'ban. Kisha mtume akamalizia kwamba usiku huno Mwenyezi Mungu huwasamehe waja wake kwa wale ambao wataka kusamehewa, na huwarahamu waja wake wale ambao kwamba wataka kurahamewa, na huwaacha wenye vifundo katika nyoyo zao kama vile walivyo. Mungu huwa hana haja nao watu kama hao. Kwa hivyo katika jumla ambayo yatakiwa tuyafanye baada ya kuomba msamaha kwa wingi na kutaka rehma za Mungu kwa wingi, na tuswali kwa wingi katika usiku kama hono. Kadhalika ulama wakatuwekea katika jumla ya watu ya mambo ambayo watu watakiwa wayafanye katika usiku hono ni watu kukumbushana pale wakati wa magharibi na isha, watu wakusanyike wakumbushane kwamba ni usiku huno kwa mkenusu ya Shaaban, wasome suratu Yasin, Yasini 3 ama 4 kwa tofauti ya maelezo ya ulama. 3 kwa nia 3, Yasini 4 kwa nia 4. Yasini ya kwanza ni kwa nia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshe balaa, daf'ul balaa, kwa somo Yasin ya kwanza.
Yasini ya pili kwa nia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupatie istighna anin nas, yani kujikwasia na watu, atupe chetu cha kuweza kujitosheleza, tusimtegemee mtu katika maisha yetu. Yasini ya tatu wasoma kwa nia Mwenyezi Mungu kukurefushia umri, na maana ya kurefushiwa umri ni kubarikiwa katika umri wako, uwe mambo ambao utayafanya mema lao yatapigwa hisabu na kulingana na umri wako, watu watasema haya hayawezekani kwamba huyu mtu aliyafanya, lakini wewe umepata baraka katika umri. Ikiwa utasoma hizo tatu kafa. Ikiwa utaongeza na ya nne, hata kama utasoma peke yako, ni kwa nia ya kuomba husnul khatima inda almaut, yani kuomba mwisho mwema wakati wa kuondoka hapa duniani. Lakini imezoeleka katika misikiti mingi husomwa huku kwetu Yasini tatu kwa nia hizo tatu peke yake, na ni nadira kupata msikiti ama sehemu ambayo itakusomwa Yasini ya nne kwa nia ya kuomba husnul khatimata inda almaut. Baada ya kusoma kile Yasini husomwa dua ambayo ni maarufu iliyopokewa katika adiya za masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, ama ikiwa ni katika jumla ya dua za tabi'in, lakini ni dua katika adiya: Allahumma ya dhal manni wala yumannu alayhi, ya dhal jalali wal ikram, ya dhal tawli wal in'am, la ilaha illa anta dhahra al-lajin wa jala al-mustajirin wa amana al-khaifin, mpaka mwisho wa dua kama hiyo ambayo ni maarufu iliyoandikwa katika vitabu. Haya ni katika jumla ambayo tutakiwa tuyafanye wakati tukiwa tuko ndani ya usiku wa mwezi wa Shaaban. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masala ya dua ametuachia ni mlango mpana, asiyotuwekea, hakutuwekea qaid, kifungu fulani, kiasi fulani muombe, mukifika kiasi fulani musiombe. La, Mwenyezi Mungu alituambia ud'uni astajib lakum, alituambia wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Alituambia katika Qur'ani qul ma ya'ba'u bikum rabbi laula du'aukum faqad kadhabtum fasawfa yakunu lizama. Alituambia katika Qur'ani mengi na mengi yanayoambatana kuhusu masala ya kumuomba yeye Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa masala ya dua hatuna shaka nayo kwa kwamba Muislamu atakiwa aombe kila sana wakati. Kisha dua yenyewe itakapokuwa imeafiki katika masiku matukufu, mfano wa usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban, itakiwa watu waombe kwa jumla wakikusanyikana pamoja, watu waombe wakiwa peke yao, watu waombe wakiwa katika nyumba zao za ibada, watu waombe wakiwa majumbani kwao, watu waombe wakiwa wako katika njiani wenda majumbani kwao, watu waombe wakiwa katika hali zozote, kwa sababu ni usiku mkubwa sana. Wakati hono tuishi katika usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban. Mwenyezi Mungu atubarikie na atufikishe ya Rabb. Wakati tutakapoyafanya hayo, itakuwa twaanza kurudi katika hali mzuri walizoishi wema waliotutangulia, na wakafaulu katika maisha yao na wakayapata mazuri mengi kutoka kwa Mola Jalla Jalaluhu wa Ta'ala fi ula. Pengine asa haya mambo namna yalivyochefuka, mambo namna yalivyoharibika, ni kwa sababu ya mambo kama haya kupuuzwa, kuachwa, kuwekwa kando, kuepushwa katika jamii, ama kuharamishiwa na ulama usu. Wale ambao ni ulama usu, wanazuoni wabaya wenye kuwapoteza watu, wakwambia haya mambo ya upuuzi yaliyopitwa na wakati, siku zote ni sawasawa. La hasha wakal, siku zote si sawasawa. Asingeliambiwa Mtume Muhammad, wadhakirhum bi ayamillah, wakumbushe na masiku ya Mwenyezi Mungu. Ndugu Muislamu unayenisikiliza, unayetizama, usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban ni usiku mtukufu. Tuepuke, tuwe mbali na yale ambayo tumekatazwa. Tusiwe ni wenye kumshirikisha Mungu, tusiwe ni wenye kuteta na wazazi wetu, tusiwe ni wenye kutumia ulevi aina yoyote utakaokuwa, tusiwe ni watu wenye kutetesha watu. Tuyaepuke hayo na machafu mengine yote ambayo tumekatazwa katika Uislamu. Unayenisikiliza na unayenitizama, Usiku hunu ni mtukufu. Tunapoingia katika usiku hono tusiwe wavivu katika ibada. Na jambo la kwanza ambalo litaweza kutusaidia ili tusighafilike katika usiku hono ni kuzidi kunyenyekea kwa Mungu, kusema Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhairi wa aanahum alayhi rabbi waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi. E Mola, uliowafikia watu wa kheri kuifanya kheri na ukawasaidia katika kuifanya kheri, tukuomba ya Rabbi utuwafikie na sisi kuifanya kheri na utuwafikie, utusaidie katika kuifanya hiyo kheri. Kama vile yatakeo muombe Mungu, Allahumma la tahrimna khaira ma indaka bisharri ma indana, e Mola usitunyime kheri zilizoko kwako wewe kwa sababu ya mashari tulionao sisi. Usitizame hali zetu, la takinna ila anfusina wala ila ahadin min khalqika tarfata ain, tupe ya Rabbi, iqbalna ala ma fina, tutakabalie vile tulivyo ya Rabbi. Haya tumependa kuyatanguliza tukiwa tumebakisha pengine ni siku moja tu kuufikia hono usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban, ama ikiwa tayari tuelekea katika usiku, jua leo likizama, tuingia katika nusu wa kuamkia nusu ya Shaaban, tuuhuishe usiku hunu kwa ibada, tuuhuishe usiku kama hunu kwa kila yale ambayo tutaweza kuyafanya katika khairati, ikiwa nkulisha mayatima, ikiwa nkutoa sadaka, ikiwa nkukusanyikana katika misikiti, ikiwa ni kuhuisha majumba yetu kwa ibada kwa sura nyingine, ikiwa ni sisi wenyewe kufanya yale ambayo tutakuwa twayaweza kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Linalofuata baada ya kuyafanya yote hayo ni siku ya pili tukiamka, yatakiwa sisi tufunge, ambayo itakuwa ni mwezi 15, yani usiku wa kuamkia nusu ya Shaaban ya kwanza ni mwezi 14, wakati ikiwa tuamkia mwezi 15 yatakiwa siku kama ile tufunge. Qumu lailaha wasumu naharaha, simameni usiku wake na mufunge mtana wake. Kufunga nusu ya kwanza katika mwezi wa Shaaban itakupatia nafasi ya kuweza kufunga nusu ya pili wakati ikiwa wataka kuendelea na saumu za sunna. Na hayo ni maelezo ambayo insha Allahu tutakuja kuyaingia baada ya kwamba tumemaliza kipindi hiki leo insha Allahu taala. Kuna nini katika mwezi wa Shaaban? Kipindi kinachofuata ama darsa zinazofuata ni darsa ya tujitayarishe na Ramadhani. Tutayapata maelezo hayo katika darsa zinazofuata. Walakin ikiwa wataka kuendelea na saumu za sunna, basi wewe katika siku ya kuamkia nusu ya Shaaban, ile mchana wake, yani mwezi 15, funga, itakupatia nafasi ya kuweza kuendelea na saumu za sunna katika nusu ya Shaaban iliyosalia. Tukimwomba Mwenyezi Mungu atubarikie katika siku hizi zilizobakia katika Shaaban, na tumuombe atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na atusaidie tuweze kufunga, na atutakabalie pamoja na hali zetu mbaya zilivyo. Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala watuelewa hali zetu, tusamehe makosa yetu, tutakabalie tauba zetu, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma la tahrimna khaira ma 'indaka bisharri ma 'indana. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhairi wa a'anahum alayhi, rabbi waffiqna lilkhairi wa a'inna alayhi birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin. Farij 'anna wa 'an jami'il muslimin birahmatika ya Allah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.